Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Kajala. Bwana ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli kama nilivyoelezea katika video zilizopita. Kama upo karibu na channel yetu ya Trend TV, basi obviously utakuwa unafahamu kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba siku ya jana tamthilia cast nzima ya tamthilia ya Jua Kali walijitokeza katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, hospitali ambayo ina kitengo maalum kwa ajili ya kutoa matibabu kwa wagonjwa ambao wanasumbuliwa na saratani. Bwana ni kwamba Lamata aliamua kutokea pale kwa ajili ya kutoa msaada, kufariji wagonjwa na vitu vingine kama hivyo. Na sababu au dhumuni ambalo lilipelekea Lamata kufanya yote hayo ni kwamba katika tamthilia ya Jua Kali bwana, kuna kasti ambazo zinacheza nafasi hizo za kwamba kuna kasti ambazo zinacheza kama wanaugua saratani. Nadhani utakuwa unaifahamu hii kapo. Hii ni kapo ya Femi pamoja na Luka. Bwana Femi na Luka bwana wanacheza kama Femi anacheza kama vile anaumwa saratani katika ngoma hiyo ya katika hiyo tamthilia ya Jua Kali. Umeona bwana. So moja kwa moja bwana, hii imepelekea Lamata kuamua kupata awareness kwamba kuna watu ambao wanapitia nyakati ngumu sana za saratani, na ndio maana umeona wakina Femi wamenyoa upara na watu wengi sana pia wameunga hiyo movement ya kunyoa upara kuonyesha kama wanatoa support kwa wagonjwa wa saratani. Kwa hiyo siku ya jana wakaamua kwenda hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya kwenda kufanya kutoa kama sadaka au kutoa kama msaada kwa namna moja au nyingine. Sasa katika tukio hilo ni kwamba pia vile vile tunafahamu kabisa kwamba watu wa karibu wa Lamata walikuwepo, Kajala alikuwepo, lakini pia vile vile Harmonize naye pia alikuwepo. Wote hao ni watu wa karibu wa Lamata, Kajala na Harmonize. Kwa hiyo uwepo wa hawa wawili katika sehemu moja bwana ukazua mijadala mingi, na kuna vitu vingi sana vilitokea ambavyo tayari tumesha cover katika video zilizopita. Kuna tukio la Harmonize kumkwepa Kajala, kuna tukio la kila mtu kucheza mbali na mwenzie, yani walikuwa kama vile wanaepukana, yani Harmonize alikuwa anamuepuka Kajala, Kajala naye pia alikuwa anaepuka kuwa karibu na Harmonize katika hilo tukio. Lakini pia vile vile kuna issue ambayo pia ilizua mjadala mzito baada ya kuonekana kwamba Harmonize hakumbeba Poshy Queen ambaye ni mpenzi wake wa sasa hivi, hakuenda naye katika hilo tukio, kitu ambacho watu wamejiuliza kwamba sababu ni nini, na wengine wakaja kuconfirm kwamba sababu halisi ambayo imefanya Harmonize kuto kwenda na Poshy Queen katika hili tukio ni kutokana na kwamba Kajala pia alikuwepo pale. Umeona bwana. Kwa hiyo issue ya Harmonize kama angeenda na Kajala bwana angeenda na Poshy pale, ingeonekana kama vile ameenda kumtambia ex wake Kajala kwamba yeye sasa hivi ana enjoy na ana mtoto mpya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ingeonekana kama vile mambo fulani hivi ya Kiswahili ya kutambiana. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize ili kuepusha hayo yote ilibidi tu aende pale peke yake bila kuwepo Poshy. Umeona bwana. Lakini kitu kingine ambacho kimemake headline zaidi ni kwamba wakati Harmonize alivyowasili ni kwamba waandishi wa habari walikuwa wanatafuta nafasi ya kuzungumza mawili matatu na watu ambao wametokea eneo hilo. Harmonize yeye mwenyewe alifanyiwa interview Haji Manara ambaye alikuwepo pale kwa ajili ya kumsindikiza mpenzi wake Zailisa. Tukaona kwamba Haji Manara aliamua kuzungumza ukweli, akasema kwamba yeye na Harmonize ni mtu na mdogo wake, hawana ugomvi, japokuwa yeye Haji Manara yuko close sana na Diamond, ambapo watu wengi sana wanafahamu kwamba Diamond na Harmonize hazihivi, lakini yeye Manara na Harmonize hawana ubaya wowote. Hicho ni kitu ambacho tulikiona vile vile katika tukio hilo hilo. So ukiachana na hayo yote, Harmonize yeye mwenyewe hakutaka kufanya interview, alishuka tu akavaa t-shirt ile ya kusapoti watu ambao wanasumbuliwa na saratani, and then akashuka kwenye gari akaenda kuungana na watu wengine kwenye tukio hilo. Lakini issue ambayo imekuja ku make headline zaidi ni kitendo cha bibie Kajala. Kwa sababu mtu ambaye alizungumza na waandishi wa habari alikuwa ni Haji Manara peke yake. Lakini Kajala naye pia alifuatwa na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza mara tu baada ya Harmonize kufika, na wadau bwana, tukashuhudia kuona kwamba tukaona kwamba wadau tukaona kabisa wazi kwamba Kajala aligoma. Hicho ndo kitu ambacho kili happen kwamba Kajala aligoma kuhojiwa.
Hicho ndio kitu ambacho tulikiona ni kwamba Kajala aligoma kuhojiwa, alipofuatwa tu na waandishi wa habari akasogea pembeni akaenda kupiga picha na watu wengine ambao wanasumbuliwa na saratani. Umeona bwana. Kwa hiyo Kajala hakutaka kabisa kuzungumza chochote kile mbele ya Harmonize. Sasa kitendo hicho kimekuja kuibua mjadala mzito sana huku mitandaoni watu bwana wamekuja kutengeneza habari na kuandika title kwamba Kajala amekataa kuhojiwa mbele ya Harmonize. Hicho ndo kitu ambacho kime make headline, ambapo hapa chini katika caption kama kuna page wameandika hivyo, alafu hapa chini katika caption wakaandika kwamba bwana Kajala amekataa kufanyiwa interview na waandishi wa habari mbele ya Harmonize. Alafu akaendelea kusema kwamba huenda ni kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Poshy Queen. Toa maoni yako. Umeona bwana. So hapa bwana chini wakaja wakaandika hapa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na tukio ambalo amelifanya Kajala kugoma kufanyiwa interview mbele ya Konde Boy. Nadhani labda Kajala alikataa kufanyiwa interview kwa sababu alijua kabisa kwamba pale wadau wangeanza kumuuliza kuhusiana na mambo ya Poshy, kuhusiana na mambo ya Harmonize, kuhusiana na sababu ya yeye kuachana na Harmonize, kuhusiana na mambo kwamba je, anaweza akarudiana na Harmonize iwapo kama Harmonize akiachana na Poshy na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo Kajala alikuwa anajua kabisa waandishi wa habari ni watu wa chokochoko, wangemchokonoa na nini, ikabidi akatae kufanya nao interview. So hapa bwana, kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao hapa. Kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao katika comment section. Kuna mtu hapa anaitwa Marco Stiller underscore dot underscore amesema kwamba bwana, hawa ni swala tu la muda, watakuja kurudiana, naombeni muisave hii comment. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu hapa anakuja anasema kwamba Kajala na Harmonize bwana ni swala tu la muda na kuna possibility bado hawa wawili wakaja kurudiana. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinawezekana ku happen anytime soon. Kwamba Konde na Kajala wanaweza wakarudiana anytime soon. Kuna mtu hapa anaitwa Gerald anasema bwana, mbona kama vile Kajala alikuwa anaumia hivi? Kuna wadau wanakuambia kwamba Kajala ukimwangalia tu facial expression yake, the way sura yake ilivyo, inaonyesha kwamba alikuwa na machungu kwa namna moja au nyingine. Hao ni wadau bwana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa kwa bidada hapa anaitwa Deborah Danford anasema kwamba bwana wewe ni mbea sana jamani, imekuwaje mkagundua haya yote? Kwa mtu mwingine anaitwa Official Lily anasema kwamba kikweli mnauliza, mnapenda huyu Kajala amegoma kuhojiwa kwa sababu anajua kabisa waandishi wanauliza maswali ya kijinga muda wote. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa That's Trickson C anasema bwana we jamaa una vituko kweli kweli, yani mmechekesha kweli kusema kwamba Kajala amegoma kuhojiwa. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana Hamo alikuwa keshatoka bwana. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameuliza bwana, ukimya nalo ni jibu, sio lazima uparare. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ukimya pia ni jibu. Kwa hiyo Kajala kunyamaza kimya au kuto kukubali kufanya interview pia ni jibu tosha. Kwa mtu hapa anaitwa Faidha anasema kwamba bwana eti ameduaa, of course. Yeah, kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba Kajala alikuwa ameduaa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani angeongea nini jamani? Waandishi mnapenda sana kulazimisha mambo, hamuoji kwa nini? Ajira zinatoka na kipingamizi cha Okay, haya bwana. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ni kwamba in short ni kwamba tu Kajala, tukio la Kajala kukataa kuhojiwa ni kwamba alikuwa tu ameepusha maneno. Yani hiyo ni jambo ambalo linaeleweka kabisa kwamba Kajala kukataa kuhojiwa pale ni issue tu ya yeye kuepusha maneno. Yani hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwamba iwapo kama Kajala angekubali kuhojiwa, leo kungekuwa kuna maneno mengi sana, na of course angeulizwa maswali hayo ambayo yanamuhusu Harmonize, na ni kitu ambacho nadhani kwa sasa hivi Kajala hayuko tayari kabisa kukizungumzia. Kwa ndo maana akaamua kwamba ili mambo yasiwe mengi, akaona bora akwepe mic. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Moja kwa moja ukiwa kama mdau, nataka ni utuambie na wewe pia unahisi kwamba kwa nini Kajala wakati anafuatwa kwa ajili ya kuhojiwa na waandishi wa habari alikataa kuhojiwa?
Unahisi kwamba ni nini hasa kimemfanya Kajala akatae kuhojiwa? Unahisi kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba ataulizwa maswali kumuhusu Harmonize na ni vitu ambavyo yeye yuko uncomfortable kwa sasa hivi kuzungumzia, au unahisi nini? Weka maoni yako bwana hapo chini katika comment section, na pia sisi vile vile utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.